Tumeendelea kuwekeza, kwanza kuzalisha, pili kutoa motisha na tatu kuajiri watumishi wa afya. Nimeonyesha watumishi wa afya walioko katika sekta ya afya ni 126,929, ambapo watumishi wa afya 101,733 wako ngazi ya msingi, maana yake asilimia 30 ya watumishi wa afya wako katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, na watumishi 25,192 sawa na asilimia 19.8 wako ngazi za rufaa mikoa, kanda maalum. Mheshimiwa Spika, tumeajiri watumishi wa afya 13,187, lakini pia kuna ajira za mikataba watumishi 4,838 waliajiriwa. Tumeweka mazingira mazuri ya kuvutia watumishi wa afya ikiwemo kutoa mikopo kwa watumishi wa afya pamoja na kufadhili masomo ya ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Spika, Rais Samia anaendelea kuandika historia nchini kwetu. Kupitia Dr. Samia Afya Scholarship tumetoa ufadhili kwa madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi na wataalamu wengine wa afya 1251 ambao wanasoma masuala ya ubingwa na ubingwa bobezi katika vyuo mbalimbali na ndani na nje ya nchi. Tunamshukuru Rais Samia kwa kukubali kutoa fedha hizi bilioni 9 kwa ajili ya ufadhili. Lakini naomba nitumie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kumshukuru Mo Dewji Foundation. Anatusomeshea madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu wawili, neurosurgery, katika chuo kikuu Nairobi, Kenya. Tunamshukuru sana na nitoe wito kwa sekta binafsi kuiunga mkono serikali katika kuzalisha mabingwa na mabobezi. Ugharamiaji wa huduma za afya tumeonyesha Mheshimiwa Spika fedha zilizotolewa, lakini pia utekelezaji wa sera ya matibabu kwa makundi. Tumezungumza pia usambazaji wa dawa kwa watoto, tumezungumza wajawazito, lakini pia Mheshimiwa tumezungumzia suala la bima ya afya kwa wote. Tulishukuru sana bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwa kupitisha sheria au kwa kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo tayari imesainiwa na Rais. Kipekee tunaamini kabisa sheria hii inaweka msingi wa mfumo madhubuti na endelevu wa ugharamiaji huduma za afya. Mheshimiwa Spika, nimezungumza utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika hotuba yangu, lakini pia tumezungumzia utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini ya wizara. Naomba nizitaje tu: Bohari ya Dawa, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Taasisi ya Taifa ya Udhibiti wa Magonjwa ya Binadamu, ambapo ukurasa wa 232 hadi 262 wa hotuba yangu tumeeleza. Kwa ujumla, labda tu jina kubwa ni lile la NHIF ambao tumeweza kufanya maboresho katika kitita cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023, ikiwemo kuongezeka kwa dawa mpya 254 zenye ufanisi ambazo wanachama awali walikuwa wanazilipia kwa fedha taslimu. Lakini pia tumeongeza dawa 178 ambazo hazikuwa kwenye orodha ya dawa muhimu ya taifa. Tumefanya addendum au nyongeza ya orodha ya dawa muhimu za taifa, na hivyo sasa dawa hizi pia zimejumuishwa katika kitita cha NHIF. Mheshimiwa Spika, kubwa tumejitahidi pia kuweka usawa wa ada ya usajili na kumuona daktari wenye elimu na taaluma zinazofanana katika kuhudumia wanachama wa NHIF. Mathalan, daktari bingwa aliye katika ngazi ya rufaa ya mkoa hivi sasa kupitia maboresho ya kitita kipya atalipwa sawa na daktari bingwa aliyoko Muhimbili, aliyopo JKCI, aliyopo Moi, aliyopo Bungano. Tunaamini kabisa hatua hii Mheshimiwa Spika itavutia madaktari bingwa kufanya kazi katika hospitali za rufaa za mikoa, hususan mikoa ya pembezoni. Ndugu zangu wa Kigoma, ndugu zangu wa Katavi, ndugu zangu wa Rukwa, ndugu zangu wa Simiyu, Shinyanga wana haki ya kuhudumiwa na madaktari bingwa.